I feel blessed to be in your presence. When you're not nigh, how can I survive in your absence?
Niwashukuru ambao kwa namna moja ama nyingine mlihusika kwenye kuchangia, kwenye kufuatilia na kwa kila namna. Lakini pia kipekee nimshukuru sana mwenye kiwanja kwa uvumilivu ambao alikuwa nao,
Kipekee sana nimshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehusika tangu mwanzo, na kipekee sana nikimshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu mchungaji mlezi, tangu tunaanza huu mchakato na mpaka tunafika leo tumekuwa naye, na kama ambavyo pia ameeleza hakuwahi kufika, lakini tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo tulikuwa tukimueleza alifanya kwa moyo wake wa kupenda.
kwa sababu kuna mahali ilifika kwa kweli tungesema kwamba kama angekuwa sio neema ya Mungu iliyoko juu yake angesema sasa bana, mimi hapa nimevumilia, imetosha. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti kwa kipekee, niseme kwamba kwa sehemu nyingine naye aliplay part kubwa sana ya kuweka hizi pande mbili kwa katika namna ambao ni njema.
Kipekee sana pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu mlezi Baba Efraini, tangu ambapo tunaanza huu mchakato na kafika stage tukaunda kamati ya kufuatilia mambo habari ya hapa kiwanja. Kufika sasa kukawa na maneno mengi ambayo yalikuwa yanatuchanganya sisi na uongozi wa mtaa na muuzaji, kama mwalimu alivyokuwa anasema tulikuwa na migongano mingi. Tukamteua yeye asimamie hili kwa sababu pia yupo mazingira haya. Tunamshukuru Mungu akalibeba na mpaka leo tuko naye tunakabidhiwa ni akiwepo.
Ulikuwa ni mji wa ndugu yetu Nestor, lakini sasa kwa sasa unakuwa ni sehemu ya hema takatifu kwa ajili ya Bwana.
Alikuwa akizungumza na mwenye kiwanja akimtuliza na kumweka kwenye hali ya kuvumilia. Kwa tumekwenda kwa namna hiyo, na amekuwa mstari wa mbele sana kutusaidia kuhakikisha kwamba ili eneo linabaki kuwa katika eneo la imara nini ya kanisa. Kwa kipekee niseme namshukuru Mungu kwa hilo, na niwashukuru sana kwa nafasi yenu kama uongozi wa serikali na mwenye kiwanja pia.
Leo tarehe ya leo, tarehe ya 3, tarehe 3 mwezi wa pili 2018, leo tumepata 2019.
19.
Tarehe 3 mwezi wa pili 2019 tumeweza kukabidhiwa eneo letu ambalo tutaweza kuweka madhabahu kwa ajili ya kumwabudia Mungu hususani kwa wanafunzi wa sayansi na teknolojia hapa Mbeya.
Hapa ndo nitatoka niwakabidhi nyie. Niko imara saa hizi.
Heri kutoa kuliko kupokea. Umetoa, umejiwekea hazina. Moyo wako ndipo utakapokuwepo na hazina yako. Bwana anaandika kwamba umetoa kwenye kitabu chako cha Matendo, imeandikwa. Asante, nimemaliza.
Ni furaha yetu kubwa na tunatuma shukrani nyingi sana kwa kila mmoja ambaye alichangia. Baba mchungaji, umekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba unapata marafiki, ndugu jamaa na marafiki ambao wanaweza wakatuchangia, associate mbalimbali, wanafunzi hata ambao tumeingia mwaka huu wa karibuni. Kila mmoja ambaye alisikia hili aliguswa na akafanya kwa nafasi yake. Sifa na utukufu ni kwa Mungu na tunashukuru sana, lakini maombi yetu pia ya kuona jengo limesimama na watu wanaingia kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mapenzi ya Mungu naamini itafika siku na tutakuja kuzindua, tutakata utepe. Haleluya. Tutakata utepe na kuingia rasmi mle. Kwa hiyo tusichoke, tusizimie mioyo. Kila mmoja ambaye atasikia habari hii basi akasikie tena kutenda kwa nafasi yake.
Sio kwamba niliiba, nilinunua. Kuanzia kwenye kona hapo. Nimekwenda tunazunguka na fence. Tunazunguka na fence, hiyo fence ya huku ya kwenu. Tunazunguka nayo. Kwa kuja kukutana hivi. Limeishia hivyo. Ndizi zilizomo humu za kwenu. Kwa mahindi kama na mtayataka.
Amina.
Itakuwa ya kwenu. Kwa ufupi ni hivyo, limeishia hivyo tu. Halina nyongeza wala nini.
Na nyumba zote.
Na nyumba zote zenu ni mwakishie.
Amen.
Ni swala tu la mimi hawa hapa nishawataarifu, wametafuta vyumba kwamba nije niwaripoti wabebe vyao kabidhi. Asante.
Basi sawa, tunashukuru kwa hilo.
Labda kama kuna swali lingine.
Kwa hiyo tamka tu kwamba ninakabidhi rasmi.
Ninakabidhi rasmi balozi, ninakabidhi rasmi hili eneo leo. Wenyeji wako ni hao unaowaona. Mimi sio mwenyeji wako tena.
Tupa kibali sasa. Jioni ya leo tunakurudishia heshima na utukufu ni vyako. Libarikiwe jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba utubariki sote, na hata tutakapoondoa nyayo zetu hapa ukawe pamoja nasi. Wabariki viongozi wa serikali ambao tuko nao hapa, mwenyekiti wa mtaa, balozi pamoja na aliyetuuzia, ukawabariki pia. Bariki na familia zao. Katika Kristo Bwana wetu tumeomba haya tukiamini kwamba umetusikia. Amen.